Guys, zifuatazo ni takwimu kati ya Momo Doumbia na Neo Maema. Sio kwa ubaya, lakini ndo takwimu zao zilivyo. Neo Maema wa Simba Sports Club dhidi ya Gaborone. Momo Doumbia wa Young Africans dhidi ya Wiliete. Na kuonyesha kiasi gani Mamelodi hawajakosea kumwacha yule mchezaji. Neo Maema kacheza dakika 66, akati Momo Doumbia kacheza dakika 59. Chance created, Neo Maema 0-0, Momo Doumbia katengeneza nafasi 6. Usajili wewe. Haya, tunakuja. Big chance, Momo Doumbia katengeneza 4. Momo Doumbia ni mchezaji wa Yanga na ni mchezaji mpya, katengeneza big chance 4. Neo Maema katengeneza 0 0, yani big chance 0. Key pass, key pass, Momo Doumbia wa Yanga kapiga key pass 6. Neo Maema 0 0. Touches zao, touch. Neo Maema ana touch 24, Momo Doumbia ana touch 31. Nadhani sasa mnaelewa kwa nini Mamelodi Sundowns walimuacha Neo Maema. Sio kwa ubaya, mpaka hapa Momo Doumbia anaongoza 5-0 kwenye raundi ya kwanza, first round, mechi za ugenini. Yanga mchezaji wao amekuwa bora kuliko Simba. Wananchi, kazi yenu kutufukuzisha tu makocha wetu. Yaani Yanga ashafukuza makocha karibia wanne wa Simba. Yanga kazi yenu ni kutufukuzia makocha tu. Lakini niwaambie tu kitu kimoja. Kwenye hili Fadlu Davids katolewa kama mbuzi wa kafara. Jamani, tuliambiwa usajili anafanya Mo Dewji na Fadlu Davids. Haya, niambieni, Fadlu anamjua Simfuko wa Coastal Union? Haya, niambie, Fadlu anamjua Anthony Mligo? Niambieni nyie watazamaji, Mo anamjua Bajabiri Mapancha, Majabiri Majeraha? Guys, msimtupie lawama Fadlu.